Kimbo, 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 Kimbo. Mbona umelala hapa chini kwa muda mrefu sana na unavyoonekana haukuwa hapa?
Ni kweli zote kuna ndoto nzito nilikuwa naiota. Na hiyo ndoto kwa mimi na wewe tulikuwa tunataka tumzuie muuaji, lakini tulishindwa. Na wakati unaongea naye alipiga kimbola kikanipata mimi.
Na vipi katika maono yako ya ndoto uliweza kumuona muuaji sura yake?
Hapana, ila nimeona kavaa vazi jeusi na usoni kajifunika kinyago.
Kimbo, hii ndoto yoyote ina maana kubwa sana na ina ukweli ndani yake. Inabidi tuifanyie kazi kuanzia sasa.
Zonge, heshima yako mtabiri.
Asante sana. Naona bibi yako amepata mtu sahihi wa kulinda mikoba yake. Kipe, naomba unitie babu yako.
Babu? Babu yupi?
Sikia nikwambie binti, sina matani na wewe. Naomba uniitie babu yako haraka sana.
Ni kweli mtabiri, sina matani na wewe. Simjui huyo babu na wala bibi hakuwahi kuniambia kama nina babu.
Bibi yako kama hajawahi kukuambia kuwa na babu yako, basi pengine anatafuta muda sahihi wa kuweza kukuambia. Lakini fahamu na kujua kuwa kuanzia leo una babu yako, na tayari babu yako yuko ndani ya himaya hii.
Babu Kipe, nimekurudisha katika hii himaya alokufuza baba yangu. Sasa mimi nina jukumu, nataka unisaidie. Najua kuwa baba yangu alikuwa anakutumia kwa ajili ya majukumu yake. Pia una nguvu nyingi sana, unao uwezo wa kunisaidia.
Ni kazi gani hiyo unahitaji mimi nikusaidie?
Kuna ugeni umeingia katika himaya yangu, na huo ugeni unaonekana sio mzuri. Nahitaji ufuatilie mpaka ujue mahali ulipo, kwa maana niliufuatilia sikuweza kujua ulipo.
Sawa mama, nitaenda kuifanya kazi ulionipa pasipo mashaka wala kukuangusha, ila na wewe usisahau ahadi ulionipa.
Mbona nashindwa kuelewa? Ina maana Kitego ameamua kunidanganya? Na Kipe ameamua pia kumficha babu yake.
Mbona nabaki katika sitofahamu kati ya haya yanayoendelea juu yangu? Lakini inawezekana vipi Bibi Kipe asimweleze ukweli Kipe juu ya ujio wa babu yake? Hivi ni kweli Bibi Kipe hajaweza kumweleza chochote kile mjukuu wake? Bibi Kipe, Bibi Kipe. Inaonekana kuwa ameamua kuuficha ukweli ambao umeshapita ndani ya miaka 25 iliyopita ili kutunza aibu na maovu ya babu yake Kipe. Kwa hiyo ameamua kumficha mjukuu wake. Lakini kwa yote yanaendelea, lazima nipambane ili niujue ukweli juu ya babu Kipe na ujio wake ndani ya hii himaya.
Kimbo! Kimbo! Kimbo, kama ulivyoniambia hapo awali kuwa wewe ndio rafiki yangu na nikiwa na shida nikuite ili uweze kunisaidia.
Ni kweli Kipe, unaweza kuniambia shida yako na unaonekana upo sawa. Ni nini tatizo?
Ni kweli mimi hapa naishi na bibi yangu na mdogo wangu, lakini kwa sasa wapo nje ya himaya na hapa naishi peke yangu. Lakini kuna jambo linaniumiza kichwa sana na nashindwa hata kuelewa.
Ni jambo gani hilo?
Tangu niko mdogo mpaka nakuwa, bibi yangu hajawahi kuniambia kuwa babu yetu bado yupo hai na anaishi. Na ninachoshangaa, mtabiri amekuja hapa na kumuulizia babu yangu. Na mtabiri alijua namtania bila ya kujua mimi sifahamu chochote. Ina maana bibi aliamua kutuficha.
Hautakiwi kumlaumu bibi yako kwa sasa, kwani hujui amefanya hivyo kwa ajili gani? Ila ipo siku tu, na muda ukifika utakuja kujua.
Sawa Kimbo, nimekuelewa na ninashukuru kwa ushauri wako. Sasa nimeanza kuamini wewe ni rafiki mzuri kwangu.
Hatimaye tumekutana tena kwa mara ya pili. Nahitaji kuwafahamu kiundani zaidi. Kuwa nyinyi ni wakina nani na lengo hasa la kuja kwenye himaya ya Zonge ni lengo gani?
Kama hapo awali tulivyokuambia, sisi ni wawindaji na lengo letu kuu kuwazuia watu wanatumia nguvu vibaya na kuwaua watu wasio na hatia.
Sawa. Mimi ni waokozi, pia ni wakombozi. Na vipi kuhusu yule mwenzio? Yuko wapi kwa sasa?
Tutaonana siku nyingine rafiki, na majibu ya swali yako utayapata.
Hawa wageni waonekana ni watu wazuri tu. Ila sasa inayojiuliza, kwa nini huyu mama anawatafuta kwa udi na uvumba? Kutakuwa kuna kitu. Kwa maana hawa watu ni watu wazuri tu na hawana shida yoyote ile. Ni wakombozi pia kwenye himaya.
Na hizi taarifa sitampelekea mama kwamba nimewaona hao watu.
Dada, kwa sasa tutakiwa tuwe makini sana, maana huyu muuaji ana tabia ya kupata mtu aliyobaki na kupoteza ushahidi. Kwa sasa anatakiwa tuwe macho.
Kwani kaka, wakati muuaji akiwa anafanya mauaji ulifanikiwa kumuona?
Hapana, sikuweza kumuona na nilikimbia kwa kuokoa maisha yangu. Vipi wewe, uliweza kumuona muuaji?
Hapana, sikufanikiwa kumuona, zaidi ya kusikia upepo ukipita na sikumuona mwenzangu.
Basi ndio hivyo, umakini unatakiwa. Bila hivyo tutapoteza maisha yetu.
Kijana, hii sio mara ya kwanza mimi na wewe kukutana. Tulishakutana kule msituni, na hii ni mara ya pili sasa. Ina maana ile safari yenu ilikuwa moja kwa moja inawaleta ndani ya hii himaya?
Hapana, lengo na dhumuni yetu haikuwa kuja katika hii himaya, lakini kutokana na himaya tumekuta ipo kwenye hatari, tukaamua tuendelee kubaki hapa, maana kuna vifo vya ajabu ambavyo vinavyoendelea na kuna watu wanapotea kwa maajabu. Kwa kuwa tumetoka katika himaya ya uwindaji na hatuwezi tukalifumbia macho swala linaloendelea katika hii himaya, lazima tulizuie ili tujue muuaji anatokea wapi, na baada ya hapo tutaendelea na safari yetu. Na vipi wewe, mbona upo katika hii himaya? Utakuwa ni mwanahimaya mmoja wapo?
Hapana, mimi si mwanahimaya, ila nipo hapa kutokana kuna jukumu inabidi niende kulikamilisha, na hilo jukumu aloniagiza ni mama. Kuna ugeni upo ndani ya hii himaya, na huo ugeni unaonyesha si salama kabisa. Hivyo basi nipo hapa kwa ajili ya uchunguzi.
Sawa, kazi njema.
Hawa vijana ni watu wazuri, na kutokana wanatokea himaya ya wawindaji, basi hakuna shaka siwezi nikaekea hofu yoyote. Hawa ni wakombozi, wanatetea hii himaya, na kwa sasa himaya ipo katika matatizo. Nafurahi uwepo wao.